Naitwa Adam Mbyallu. Mimi ni Chief Strategist wa kampuni ya Sahara Ventures ambayo ni group of company ambayo inasimamia mradi huu wa Switch kwa ushirikiano wa Aga Khan University, TMF na udhamini wa DWA. Mimi nilipata bahati ya kutumia uzoefu wangu kwenye masuala haya ya strategy kuongea na hawa waandishi wa habari ambao wametoka sehemu mbalimbali nchini, takriban nchi mikoa 11 ya Tanzania, na nilishare my 50 cent ya umuhimu wa kuandaa strategia ambayo inafanya kazi, na si kwamba kwa kuja kufanya nao kazi hii ya strategy tu hatuamini kama vyombo vya habari hivi havina strategia. Hapana, tunaamini kwamba vipo vina strategy, lakini zina changamoto kadhaa. Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kukumbushana umuhimu wa strategia, umuhimu wa kutengeneza strategia ambayo inafanya kazi. Na changamoto tulipokuwa tukiongea nao wamezitaja wao na zingine tumeziona. Mfano wa strategy hizi kuto kushabihiana katika activity mbalimbali zinazofanywa ndani ya hayo mashirika, kutokuwa na mfumo sahihi wa kufuatilia hizo strategy, namna zinavyoandaliwa, zinaandaliwa kwa wachache tu kujikusanya bila kutumia watu wote. Kwa hiyo hizi strategy zimekuwa sio za watu, sio za organization au staff wote, basi imekuwa tu ya mtu mmoja, inakuja inaanza kutumika. Mara nyingine hata hawajui imekwisha au haijaisha. Kwa kumekuwa na changamoto. Lakini sisi tunaamini kabisa kwa nataka kuendeleza, na kama tunataka hivi vyombo vyetu vya habari viende kwenye mfumo mpya, viongeze mapato ambayo ni changamoto kubwa sasa hivi, tunadhani wanahitaji kuwa na mifumo thabiti ya kimipango.
Tunayo furaha kubwa kama Sahara Ventures tukishirikiana na partners wetu DW Academy, Aga Khan University, Tanzania Media Foundation, TMF, kufikia leo hitimisho la bootcamp yetu hii ambayo imekuwa kwa siku 5. Imehusisha vyombo vya habari 10 ambavyo vimefanikiwa kufika na wanahabari 21, na tumefurahi kwamba mafunzo yameenda vizuri ndani ya hizo siku 5. Kwa kweli tumeona watu wakijifunza vitu vingi sana kuhusu kutengeneza mfumo kazi, kuhusu kutengeneza mpango mkakati. Naona changamoto ambayo wanahabari wengi wamekutana nayo ni zile teknolojia mpya, kwamba kujua kwamba kumbe kuna hili nalo, lakini pia kuhusiana na kutengeneza mpango kazi, hiyo ilikuwa ni changamoto sana. Tuligundua kwamba vyombo vingi vya habari na wanahabari wengi wanafanya kazi sawa, lakini wanafanya bila kuwa na mpango kazi, mpango mkakati ulioandikwa chini na unafuatilia principle fulani, una maudhui fulani, yani ule mpango mkakati ulioandikwa na mpango kazi ulioandikwa, hiyo ilikuwa ni changamoto. Lakini ujuzi kuhusiana na teknolojia, hiyo pia ilikuwa ni changamoto. Lakini changamoto nyingine kubwa na ya muhimu ambayo ninaona ni tulikutana nayo ni swala la wanawake, jinsia, swala la jinsia katika vyombo vya habari. Tumeona kwamba wanawake ni wachache sana wanaoshika nafasi za uongozi, lakini pia wanaojihusisha na mambo ya teknolojia katika vyombo vya habari mbalimbali. Nafikiri mafunzo haya yana tija kubwa sana katika kuwezesha vyombo vya habari na waandishi wenyewe wa habari kufanya kazi zao kwa ufanisi zaidi, na wakafanikiwa pia kuongeza kipato chao kwa kutumia teknolojia, kwa sababu teknolojia inasaidia watu, inasaidia wao waandishi wa habari kufikia watu zaidi, kufanya mambo ambayo kitu ambacho angekuwa akifanya kwa muda mwingi anaweza akakifanya kwa muda mfupi zaidi kwa kutumia habari. Kwa mfano ameona habari, ili kujua tu kwamba hii habari chanzo chake ni kipi na je ni ya kweli au la, anaweza akaingia tu Google na akaiweka ile habari na Google yenyewe ikamwambia kwamba hii habari ni kweli au hii habari ni uongo kulingana na vitu ambavyo vimeandikwa ndani ya ile habari.
Kwa jina anaitwa Moses Mutente. Mimi ni afisa mradi katika mradi wa Media Futures East Africa Project, mradi ambao una lengo la kuimarisha vyombo vya habari Afrika Mashariki. Huu ni mradi ambao Deutsche Welle Academy ama DW Academy kwa kushirikiana na Chuo Kikuu Aga Khan pale Nairobi kupitia kituo cha ubunifu wa habari Media Innovation Center wamekuja na mradi unaoitwa Media Futures East Africa Project, na tunafanya kazi kwa ukaribu na washirika mbalimbali, wako TMF, lakini pia wapo Sahara Ventures. Tumepata nafasi ya kushirikiana nao katika siku hizi 5 za kitu kinaitwa bootcamp, na haya ni maandalizi ya kuelekea kutengeneza bidhaa ya mwisho itakayowasaidia wamiliki wa vyombo vya habari Afrika Mashariki. Na lengo la bidhaa hii ama huduma hii ya kihabari ni kuhakikisha kwamba vyombo vya habari Tanzania vinaweza kupata mabadiliko ya kidigitali ambayo tunayahitaji, kwa sababu tunaishi katika dunia ya kidigitali. Kwa hiyo lazima pia vyombo vyetu vya habari hasa vya vijijini, vya maeneo ambayo sio ya mjini sana, vinaweza kwenda na kasi ya kidigitali ambayo vyombo vingine pia vinakwenda nayo. Lakini lengo lingine la bidhaa hii ni kuhakikisha kwamba vyombo hivi vya habari vinaweza kujiimarisha kibiashara, vinaweza kuja na mbinu mpya ama kupatiwa mbinu mpya za kibiashara zitakazowawezesha kupata faida, lakini pia kujiendesha vizuri, kwa sababu wakati fulani vyombo vya habari hasa baada ya changamoto ya ugonjwa wa COVID-19 vimejikuta vikiwa katika hali ngumu ya kibiashara.
Kwa majina naitwa Tulinago Mwampanga, ni community manager au meneja wa jamii kwa kutoka Chuo Kikuu cha Aga Khan kupitia idara yetu ya Graduate School of Media and Communication, ambapo tuna kituo cha ubunifu katika masuala ya media. Tunafanya kazi kwa ukaribu zaidi na partners wetu ambao ni Deutsche Welle Academy. Lengo kubwa la mradi ambao tunafanya nao kazi ambao unaitwa Media Futures kwa ajili ya East Africa, lengo kubwa ni kuboresha na kuinua sekta ya habari kwa kupitia ubunifu, kufanya tafiti mbalimbali, lakini pia kutunza au kudevelop mifumo ambayo itawezesha kukuza hizi media houses ambazo zinakuwa kwa kasi na ambazo ni nyingi sana. Tupo hapa Sahara Ventures ambao ni wadau wetu ambao tunashirikiana nao sana, especially kwa nchi ya Tanzania, japokuwa tunafanya kazi pia kwa East Africa Mashariki yote. So leo tulikuwa tunajaribu kuangalia mfumo ambao wanakuja nao au tunaita toolkit kwa ajili ya kuwezesha media houses mbalimbali kuweza kutengeneza mifumo au kuadapt mifumo ya kuwezesha sio tu kufanya matangazo au kurusha vipindi vyao hewani, lakini pia kuwa sustainable na kuwezesha biashara zao kukua. Kwa hiyo nimefurahi sana kukutana na wadau mbalimbali katika hii tasnia ya media hapa Tanzania ambao wametoka mikoa mbalimbali. Tunajifunza kwa pamoja kuangalia kipi kitaenda sawa, kipi hapana, turekebishe kabla ya kutoa huu mfumo kabisa ku launch. Kwa hiyo nimefurahi, mambo mazuri yanakuja kwa kupitia mradi wetu huu sisi Chuo Kikuu cha Aga Khan, lakini pia kushirikiana na wenzetu Deutsche Welle Academy.
Mimi naitwa Joas Kaijage, ni naibu mkurugenzi mwendeshaji wa Kagera Community Radio. Ni redio ya kijamii ambayo iko mkoani Kagera. Kimsingi tumekuwa hapa kwa ajili ya mafunzo haya ya kuangalia namna ya kubadilika kutoka katika mfumo wa kianalogia kwenda mfumo wa kidijitali kama wanavyosema, yani kwa maana ya kuangalia uwezekano wa kutumia mitandao ya kijamii kujaribu kuboresha maudhui ya vituo vyetu vya habari, lakini pia kuongeza mapato, kwa sababu sasa hivi ukiangalia dunia nzima inahamia kwenye digital transformation. Kwa hiyo kimsingi mafunzo haya ni muhimu na yatasaidia sana vyombo vyetu kuwa na njia mbadala ya kuweza kupata mapato. Ukiangalia watu wengi sana sasa hivi wanasema kwamba habari sio habari tena. Kitokea kitu chochote hapa Dar es Salaam, tayari mtu wa Bukoba kule baada ya sekunde mbili ameshakifahamu. Mtu wa Mara ameshakifahamu. Kwa hiyo mtu atajiuliza, kama wewe ulikuwa unategemea kituo cha redio tu watu waweze kusikia matangazo kupitia kwenye redio zao ndo waweze kukupa matangazo ya kibiashara, basi utakuwa unachelewa, kwa sababu mtu anaangalia ni faida gani ya kutangaza na redio ambayo kitu kitokea leo labda Bukoba, mpaka taarifa ya habari ya saa 7 ya saa 2 za usiku ndo aweze ukisikia. Anaona Pengine ni vizuri zaidi kama angeweza kutangaza na labda YouTube, mitandao ya kijamii, ambapo mtu akiwa na simu yake tu ya mkononi anaweza akaona tukio hilo ambalo limetokea muda huo. Kwa hiyo tuseme mafunzo haya ni ya muhimu sana, yanatuandaa sisi kama vyombo vya habari, lakini pia na waandishi wa habari kuona umuhimu wa kuingia wa kufanya kazi kidijitali, yani kwa Kiingereza wanasema digital transformation.
Kuna vitu vingi kwa kweli mimi nimejifunza, hasa ambaye mimi ninatoka Dodoma kule ambako sasa hivi tunasema ndo kwenyewe ndo Tanzania iko kule. Kwa hiyo hata mimi nimeondoka nikiwa mpya, kwa maana ya kwamba hata ile vision sasa ninaiona kwamba hapana, ile nilokuwa naishi nayo sasa inatakiwa kuwa hii, kwa sababu sasa hivi watu ambao ninawahudumia na watu ambao ninataka kuwa target sasa hivi kibiashara ni watu wa mlengo huu, ni watu ambao wana tabia hizi. Kwa hiyo kusema ukweli kabisa ni mradi ambao mi binafsi naweza kusema kwamba ulichelewa kuja. Hata kama umekuja sasa hivi basi unaenda kutusaidia tuweze kubadilika zaidi.
Kwa majina naitwa Stormin Henry, natoka mkoa wa Shinyanga katika chombo chetu cha Shinyanga Press Club Blog. Mafunzo haya tuliyopata hapa kutoka Sala ya kuhusiana na strategic plan yametusaidia sana sisi kwa upande wetu kama vyombo vya habari kuweza kuwa na mikakati ya kibiashara zaidi, kuweza kuzitazama vision zetu, mission zetu pamoja na mikakati mingine ya kuweza kufanya vyombo vyetu kufanya kazi kibiashara zaidi kupitia katika uwanja wa digital. Kwa sasa hivi tupo katika mabadiliko ya kidigitali na teknolojia. Kwa hiyo unakuta vyombo vya habari vingi bado hatujatumia fursa vizuri ya kidigitali kuhakikisha kwamba tunakuwa na mkakati maalum wa kuweza kuhakikisha kwamba vyombo vyetu vya habari vimefanya kazi kwa wigo mkubwa kuwafikia watu na pia kuweza kujipatia mapato ili tuweze kufika zaidi mbali na zaidi. Kwa sababu dunia inabadilika na ukitazama asilimia kubwa ya watu sasa hivi katika swala la teknolojia, watu wanatumia simu zao kama kufanya biashara katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo tunachotakiwa, lengo letu sisi kubwa ni kuweza kuwa na wasikilizaji wengi na watazamaji wengi kupitia vyombo vyetu vya habari. Kwa hiyo sasa ni tumekuja kutengeneza mkakati wa kibiashara, namna gani tukazitengeneze biashara kwa kutazama katika jicho la kidigitali zaidi, kuweza kuhakikisha kwamba vyombo vyetu vinaingiza mapato ya kutosha.
Mimi naitwa Thomas Masalu, ni mwanahabari kutokea Radio Mazingira FM ambayo inapatikana wilaya ya Bunda mkoani Mara. Tupo hapa kwa lengo moja la kuweza kuongeza maarifa juu ya utengenezaji mipango mikakati ambayo inaendana na soko la sasa, kwa maana ya mambo ambavyo dunia inavyoenenda. Sasa kwa takribani siku hizi 5 ambazo tumekuwepo hapa kwa ajili ya kujifunza haya ambayo tumejifunza, naamini kwamba kuna kitu kipya ambacho nimeongeza. Naamini nitaenda kufanya jambo ambalo ni kubwa ninakotokea, kwa maana ya kituo ambacho natokea. Kwa hiyo ninaamini kwamba hichi ambacho nimekipata, namna ya kutengeneza mpango mkakati wa kisasa. Kwa hiyo kuna jambo jipya ambalo nimeamini kwamba limeniongezea na nitaenda kulifanyia. Wito wangu mkubwa ni kwamba mpango mkakati ifahamike tu kwamba si siri. Kila ambacho wanakipanga basi waweke wazi kwa staff, kila mtu ajue. Tumefundishwa kwamba hata yule ambaye ni wa ngazi ya chini, mfagiaji, mlinzi, ana nafasi ya kujua kwamba nyinyi kama kituo mna mipango mikakati gani, ili hata kama akija mteja akiuliza jambo basi au anajua kwamba huyu ni wa wapi, huyu nitamweka wapi, huyu nitamwelekeza wapi, isije ikaleta mkanganyiko mwisho siku mkakoswa pesa kama kituo.
Mimi naitwa Parsons Scarion, ni Programs Manager kutokea Afya Radio Mwanza, na niko hapa kwenye mafunzo. Nimeshiriki mafunzo haya ya kutengeneza strategic plan au unasema mpango mkakati, si ndio? Sasa kwetu kama redio ama washiriki binafsi, kitu ambacho nimejifunza cha kwanza kabisa ni kwenda kuyahusisha mazingira tunayofanya nayo kazi kwenye uhalisia, lakini tukaweka kwenye maandishi ambayo yatatusaidia kuihudumia hiyo jamii. Tumekuwa na kasumba ya kuihudumia kwa kuhisi kwamba labda wanataka kitu fulani au wanataka kitu fulani, lakini hatujafanya utafiti wa kutosha na tukajiridhisha. Lakini hata tukifanya utafiti hatudocument, na hata tukiudocument hatuelezi tutautekelezaje, tutawezaje kuifikia hiyo jamii ambayo tunaihudumia. Sasa kupitia mafunzo haya yametupa mwanga wa kutosha kabisa kwamba okay, ukishamaliza kufanya research yako unaandika, unapata note ambazo zinakusaidia kuweka mkakati wako kuanzia kwenye utawala, wafanyakazi, Lakini hata tabia ya ndani ya utendaji kazi.
Kwa majina naitwa Zakayo Isaac Zakayo, natokea redio moja inaitwa Huheso FM, iko Kahama pale manispaa kabisa, mkoa wa Shinyanga. Na kitu ambacho mimi ningependa kuzungumzia hasa hasa katika mafunzo haya ambayo tumeweza kuyapata ambayo yamedumu kwa siku 5 kuhusiana na masuala mazima ya kupanga mipango mikakati na kwenda kidigitali kuweza kutengeneza kipato na vitu vingine kama hivi hapo. Nimeenda kugundua kwamba redio zetu zilikuwa zinafanya sana kazi kwa mazoea, kwa maana kwamba masuala ya mitandao ya kijamii ni kitu ambacho kilikuwa kinachukuliwa kama jambo fulani bila ziada sana katika utekelezaji na vitu vingine kama hivi hapo. Kwa hiyo ninachoamini, kitu ambacho nimejifunza pia ni kwamba kupitia mafunzo haya ambayo tumeweza kuyapata ni mafunzo ambayo yataenda kubadilisha vyombo vyetu vya habari huko mikoani ambako tunatoka, kwa maana ya kwamba kwenda kidigitali zaidi na kuweza kutengeneza mbinu ambayo itaweza kutufanya tunapokuwa tunaenda kidigitali, lakini pia tunaongeza kipato, tukizingatia sasa hivi tuko kwenye mapinduzi ya 4 ya kidigitali. Mimi naitwa Zakayo Isaac aka Zakazi kutoka 108.5 West FM Radio, Kahama Manispaa, mkoa wa Shinyanga, Tanzania. Asante.
Mawasiliano Park ni kiwanja kipya cha kujidai na mapumziko murwa kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Vinywaji vya kila aina vinapatikana kama vile juice fresh, maziwa fresh na mtindi na aina zote za vinywaji vya ndani na nje ya nchi. Ni mabingwa wa karaoke na choma choma aina zote, sanjari na vyakula vya kila aina. Hutojutia kutembelea Mawasiliano Park. Tunapatikana barabara ya Sam Nujoma, bavuni mwa makao makuu ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Bila kusahau, kila weekend kunakuwa na burudani safi kutoka kwa baba ya muziki Wana Msondo Ngoma. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0768 603 926 au kwa nambari 0654 515 127 au kwa barua pepe info@rahabulogistics.co.tz. Nyote mnakaribishwa.